Ni Jumapili nyingine tena, mpendwa mtazamaji wa Star TV, Julai 28 mwaka wa Bwana wa 2019. Na kusalimu popote pale ulipo, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndizo salamu ambazo daima katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu zinakuwa zinatawala. Ikiwa ni saa 1 kamili, mwamshe na mwingine kama bado hajaamka, basi mwambie kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kabla hujaelekea kanisani sasa kipo hewani kutoka hapa Star TV Tanzania, Ilemela, katika hili jiji la miamba, mkoa wa Mwanza. Na kukaribisha sana, na kwa siku hii ya leo basi kama ilivyo ada, katika kipindi chetu tunakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunakuwa na waimbaji ama mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tunakuwa tumemwalika hapa studio za Star TV asubuhi hii ya leo. Lakini sehemu nyingine ya pili ya kipindi hiki ni mada. Mada pia leo ipo, usikose kusikiliza mada hiyo na hata kuchangia, kwa sababu tutakualika uandike ujumbe mfupi wa maandishi. Hali kadhalika kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa leo tunaye hapa Star TV. Vile vile nitakualika uweze kuhanikiza chochote kile ambacho unaona kinafaa kwake yeye, na hata kumshauri pengine hata kufanya utaratibu kupata kazi yake ambayo anakuwa anaifanya. Lakini pia katika kipindi hiki tunakuwa na sehemu ile ya udondozi wa magazeti. Basi pale saa 1:30 nitakupeleka kule Dar es Salaam kwake Athmani Mhula kwa ajili ya kipindi hicho ambacho atatuletea, atatudondolea magazeti ya leo yameandika nini. Basi katika wiki hii kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Mojawapo ilikuwa ni ufunguzi wa parokia mpya ya Mtakatifu Yakobo Mtume hapa Mwanza kule maeneo ya Mahandu. Basi tunawapongeza sana kwa uzinduzi huo wa parokia hiyo, tunawakaribisha sana na tunawaombea sana mzidi kufanikiwa. Sasa nanyi mmeingia katika urika wa kiparokia katika mkoa wa Mwanza na kufikisha parokia 40 katika jimbo kuu Katoliki la Mwanza. Misa kule iliongozwa naye Hasham Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande. Lakini pia kwa upande wa ile timu ya makapera, katibu wenu hapa Tanzania ndugu Leonard Mapuli jana ameachana na ukapera. Huyu ni mhariri msaidizi wa Star TV hapa. Siku ya jana ameachana na ukapera na kufunga pingu za maisha na Bi Faustina. Na misa takatifu basi iliadhimishwa katika kanisa la Mtakatifu Clement kule Bujora hapa jimbo kuu la Mwanza, na iliongozwa naye Padre Ananias Fikiri, paroko wa parokia hiyo. Kwa hiyo hongera kwako Bwana Leonard Mapuli kwa kuachana na ukapera na kusema sasa nisiishi peke yangu, nimtafute mwenza. Hongereni kwa ndoa takatifu ambayo mmeifunga jana. Sisi kwetu ni maombezi tu, muendelee kuyaishi yale yote ambayo hakika mmeaswa kule kanisani na Padri Ananias Fikiri. Lakini pia hata kule ukumbini kuna ndugu mbalimbali ambao waliwapa usia baba mama kwa pande zote mbili. Kumbe kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kinawatakia maisha mema yenye kila baraka na neema za mbinguni. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, hii ni Amka Tumsifu Mungu hapa Star TV. Nikirudi nitakwambia mgeni niliye naye kwa siku hii ya leo. Karibu. Naam, basi kwa kuanza kipindi chetu kwa siku hii ya leo, kama nilivyokuambia, nina mgeni ambaye nimemwalika hapa studio za Star TV katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu. Ni Vanessa. Vanessa huyu yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Basi Vanessa atatuambia alianzia wapi, alipo na anapoelekea, mambo yakoje. Basi karibu sana uweze kumtizama Vanessa ana kitu gani kwa siku hii ya leo.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ongeza sauti kidogo. Usiogope, hapa pako sawa kabisa, lakini pia watazamaji wanapenda wakusikie vizuri.
Niko sawa.
Unaitwa Vanessa nani?
Naitwa Vanessa Laban.
Vanessa Laban.
Ndio.
Umetokea wapi Vanessa?
Nimetokea Mwanza.
Mtu akikuuliza Vanessa ni nani, utamjibu nini?
Vanessa niseme ni mwanamke. Ni mwanamke mchapakazi, ni mwanamke jasiri na pia ni mwanamke mpiga kazi na ni pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ni mwanamke jasiri.
Yes, of course.
Basi Vanessa, karibu sana. Kazi yako hii ulianzia wapi na ilikuwa mwaka gani ya uimbaji wa hizi nyimbo za Injili?
Asante. Kazi yangu nimeanza nikiwa darasa la 4 katika kanisa la Anglican GVA, ni kanisa kuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati huo niko darasa la 4 Mwanza.
Kwa hapa Mwanza ama? Ndio.
Yeah. Niko darasa la 4 nikaanza kuimba, sio Sunday school, ni kwaya kabisa, napelekwa nasimamishwa mbele, lakini nilikuwa sijui sauti ya kwanza inakuaje, sauti ya pili inakuaje, hivyo sijui. Lakini hivyo hivyo nikawa naenda, wakati kadri ninavyozidi kukua katika uimbaji, nikaanza kugundua kwamba nina kipaji. Hivyo hivyo nimeanza kuimba mimi binafsi, kujitegemea kuimba 2013.
Wanasema kwamba walikuwa na ni nani walikuwa wanakupeleka? Wazazi?
Ya, nilipelekwa na mamangu.
Ukawa unasimama pale mbele na wewe ukawa ni mmoja kati ya waimbaji.
Mimi nilikuwa mchezaji tu, nilikuwa sijui sauti ya kwanza niimbaje, hivyo naimba flat sijui.
Mara baada ya kuja kugundua sasa nini kiliendelea baada ya sasa wewe kuja kugundua kwamba kumbe na mimi ni mwimbaji sehemu ya kundi?
Baadaye nilikuwa napewa kipaumbele katika kuimbisha nyimbo. Kadri siku zinavyoenda na nikakuwa mkubwa, nikawa natamani sana kuwa naimba ni kama waimbaji wengine kina Rose Muhando, kina nani. Kwa Mungu pia akajalia hicho kitu.
Role model wako ni nani?
Role model wangu ni Bwana Yesu, lakini role model wangu hapa duniani ni Yesu.
Ndio. Maana huyo Yesu ni wa wote. Kwa hapa duniani ndio.
Kwa wote kweli. Ya, napenda sana Upendo Kila Hilo.
Upendo kila hilo. Aha, anakuvutia nini Upendo na ni kipi ambacho umekopi kidogo kutoka kwake?
Napenda ile sauti yake anavyoipeleka kule, anapanda, anashuka, anapanda, yani napenda sana.
Tuanzie hapo sasa kwenye safari ya kuimba ukiwa wewe binafsi.
Ndio.
Hali ilikuwaje? Ulianzaanzaje sasa mara baada ya kutoka udogoni ukaja ukubwani? Kuanzia hapo ukubwani sasa ukaanza kujiona kwamba sasa ninaweza nikajitegemea mwenyewe. Mazingira ulioanza nayo, utupe picha.
Okay, mazingira nimeanza nayo ni magumu kwa sababu siku zote mwanzo ni mgumu. Lakini namshukuru Mungu, kila hatua ambayo nilikuwa napita ilikuwa na changamoto na kunikatisha tamaa, lakini sikuweza kukata tamaa. Maana ningekata tamaa leo nisingekuwa hapa. Ni albamu yangu hiyo nimeanza kurekodi single moja moja nikiwa kama sina malengo ya kutengeneza album, lakini nilikuwa tu na rekodi moja hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaja nikatengeneza video. Hii video yangu actually imetengenezwa 2017. Nimeizindua nafikiri ni Jumapili
Rasmi ulianza mwaka gani? Hii sasa kuanza mwenyewe mwenyewe hii.
rasmi kuimba 2013 ya kuimba mimi binafsi kama mimi.
Na 13. Ni ugumu gani uliokutana nao? Maana unasema ulikutana na magumu. Wala utushirikishe, maana kuna wengine saizi Vanessa wanakutizama, wanataka wapite katika nyayo ambazo umepita wewe. Ni studio ama upande wa wazazi?
Ndio.
Nini hasa kilikuwa kigumu Vanessa? Na wakati hii ni kazi ya Bwana, tunajua ina majaribu mengi.
Ya, ina majaribu of course, kwa sababu changamoto ilikuwa ni pesa.
Ndio.
Ya, kwa sababu ya kile kitu pia nilikuwa nasoma, kwa hiyo kufanya huku na huku inakuwa kwa wakati huu huwezi ukafanya yote, lazima kuchukua kwa hatua kwa hatua.
Ndio.
Lakini changamoto nyingine ni ile pia ya management, nilikuwa sina, afu nilikuwa napata management mbaya, tunashindwana. Nafikiri
Na vipi kwa upande wa familia, ili kusapoti vipi?
familia ilikuwa inanipokea kwa hilo, ingawaje kipato hakikuwa kikubwa zaidi kwa wakati huo, lakini support yao ilikuwepo.
Ndio.
Walikuwa wananitia moyo, mamangu alikuwa ananitia moyo sana.
Na kwa upande wa kanisani kule hali ilikuwaje?
Na kanisani pia ni mchango mkubwa ambao wamenisaidia.
Ndio.
Kuna wakati nilitengeneza kadi, nikawa nagawa kadi kwa ajili ya kusupport nifanye shooting, na pia huo wito walinisaidia, walipokea vizuri.
Ndio.
Haya, nikafanikisha.
Na vipi wakati unaimba sasa kama mwimbaji binafsi pale kanisani, waamini walikupokeaje?
Ndio.
Kwa sababu tunajua kila mtu ana mapokeo yake. Walikupokea. Ina maana hakuna aliyejitokeza Vanessa kabisa kusema Vanessa, mimi naomba nikusaidie hiki.
Of course ndio maana nasema kanisa limetoa mchango wake. Simaanishi tu kwamba eti ni mchungaji nini, a.
Yani of course waumini walipokea wakasema binti yetu huyu mtoto wetu uje tu support.
Mm. Mhm.
Kwa hata kama napowaendea kufanya hivi na hivi wanajua nini kazi nayoifanya hapo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanaendelea kunisupport.
Na kwa upande wa studio, kipi kilikukumba hasa ambacho pengine kina ugumu wake?
Kwenye studio nafikiri labda ni masuala ya pesa tu.
Mm. Lakini kwa upande wa producer mambo safi.
Producer yalikuwa mambo safi.
Unafikiri kwa nini maproducer kwa nyinyi wasanii wachanga ambao mnachipukia hawalegezi kamba kusema Vanessa amekuja sasa na kazi yake, labda pengine either nimfanyie free kwa kuanzia, ama kama ni 100,000 walau nimfanyie 50,000 kuwe na hati punguzo pale. Unafikiri kwa nini hawafanyi hivyo?
Nafikiri hiyo ni kutokana na roho ya mtu.
Mm.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa yuko hivyo, lakini kuna mwingine pia anaweza asiwe hivyo kwa sababu anachoangalia pale ni kipato.
Mm.
Kwa kufanya vile apunguze asilimia au afanye hivyo, naona kama atakula hasara.
Mm.
Afu hajajua huyu msanii mchanga huyu sijui atatoka lini huyu. Umeona?
Kwamba yupo yupo haeleweki eleweki, bado ana heng heng, kwa anakuwa hajiamini, kwa hiyo inabidi tu akukabe.
Yeah, yupo hivyo. Yeah. Sasa hajiamini, hajui kama yes. Sema tu hapa tumalizane tu hapa pato hela basi mambo yaishi.
Mm. Aha. Basi mtazamaji wa Star TV, huyo ndio Vanessa ambaye kwa siku hii ya leo tunaye katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu, na kama unaungana nasi basi endelea kumwalika na jirani. Kuna namba ya simu ambayo unaiona katika TV yako, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ukisema chochote ama ushauri, kumshauri dada yetu Vanessa aendeje, kazi zake, pia utamsikia mwenyewe hapa kwa sauti yake. Vanessa, katika nyimbo ambazo umezitunga, kwanza albamu ina nyimbo ngapi?
Albamu yangu ina nyimbo 9.
Nyimbo 9.
Ndio.
Katika zile nyimbo 9 ni wimbo upi ambao hata ukiusikiliza wewe mwenyewe unasema kweli hapa nimefanya vizuri? Inawezekana zote ni nzuri kwa sababu sijazisikiliza, lakini tunaassume kwamba chochote ambacho tunamwimbia Mwenyezi Mungu sidhani kama tunaweza tukamdhihaki kwa namna yoyote ile kutomwimbia vizuri. Zote ni nzuri, lakini je, ni wimbo gani ambao ni mzuri zaidi ya mwingine na wewe mwenyewe pia ukiusikiliza ama hata wakati unautunga ulikuwa na hisia sana?
Okay, yani nyimbo kama ulivyotangulia kusema nyimbo zote nisema ni nzuri. Naweza nikasema zote ni nzuri, lakini kuna ule wimbo ambao unasema nikiusikiliza sana unanigusa sana.
Ndio.
Kuna wimbo unaitwa Akina Mama ni Jeshi Kubwa.
Ndio.
Yaani huo wimbo kweli niliimba.
Hebu tupe kidogo.
Kina mama ndiyo nguzo ya kanisa. Kina mama ndiyo walezi wa familia. Bila kina mama, oh kina mama, hakuna kitu kitakachowezekana. Hakuna kitu kitakachosonga mbele. Kina mama ni jeshi kubwa.
Endelea, endelea.
Niendelee.
Endelea kidogo tena. Maana naona ananogewa. Endelea tena kidogo.
Tulikuwa wa kwanza katika kaburi la Yesu. Tulikuwa wa kwanza kuliombea taifa. Tulikuwa wa kwanza katika kaburi la Yesu. Tulikuwa wa kwanza kuliombea taifa. Ni nani kama mwanamke nauliza? Ni nani kama mwanamke nauliza? Wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Tushikamane, tusonge mbele, tukatae unyanyasaji wa kijinsia. Tushikamane, tusonge mbele, tukatae unyanyasaji wa kijinsia. Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza,
Haya, asante sana.
kina mama tunaweza.
Nikushukuru sana Vanessa. Hakika kina mama mtazamaji wanaweza. Tusiwanyime nafasi. Tuwape nafasi kina mama kwa sababu nina imani kwamba wanaweza. Ni jeshi kubwa kama anavyosema dada yetu Vanessa hapa. Vanessa, sasa tayari tuna albamu ya kwanza.
Ndio.
Albamu ya pili umeshaiandaa ama unakomaa kwanza na hii ya kwanza?
Yeah, of course hii nimezindua ni Jumapili ya tarehe 14.
Hakutupatia hata mwaliko Vanessa.
Nafikiri ilikuwa surprise, yeah.
Umezindua kimya kimya, eh?
Ilikuwa surprise nafikiri.
Ndio. Vanessa, una familia?
Mimi hapana, nina mtoto mmoja.
Ndio.
Una mtoto mmoja, huna familia bado.
Ndio.
Aha. Sasa kwa hiyo hii album sasa, tangu umeizindua mapokeo yakoje? Kwa sababu tunaona kwamba album nyingi zinazinduliwa, lakini kuna baadhi pengine hazifanyi vizuri ama zinafanya vizuri lakini kwa muda mfupi. Kwa upande wako wewe umejipangaje na hali ilikuwaje wakati huo, wakati unazindua?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Ndio.
Ingawaje hali ya uchumi ya sasa hivi ni ngumu, lakini watu hawawezi kuacha kununua kazi ya Mungu.
Mm.
Wapo lazi ufanye wakose kingine, lakini kazi ya Mungu wanunue.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu, hali ilikuwa nzuri.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo walipokea vizuri na bado nina CD, bado naendelea kuziuza, na pia kuna nyimbo zangu ambazo ziko YouTube.
Mhm. Mm.
Ukienda pale ukasubscribe kwenye channel yangu hiyo, naandika Vanessa Laban, zitakuja nyimbo pale, utaangalia, utaenjoy kabisa.
Mhm. Mhm.
Ila usisahau kulike na comment.
Kwa hiyo unawaruhusu wakwapue kule na
Ya kule pia ya so, kuna wengine wako Dar es Salaam, nchi zingine pia hawawezi kupata CD, kwa hiyo lazima kule waweze kuziangalia.
Ehe. Ndio. Mm, mm. Vanessa, wakati wa umri wako unakuwa, umeona kizazi ambacho kinaimba ama kinamwimbia Mungu. Ni kizazi fulani ambacho pengine kilikuwa na mtizamo chanya ama hasi, utatuambia. Na kwa sasa hivi unaonaje uimbaji ule wa zamani ambao wewe uliukuta na huu wa sasa hivi, hali ikoje? Unaonaonaje? Kuna utofauti wowote?
Ya kuna utofauti ya zamani tulikuwa tunaimba, niseme kuna ile mahazi kama ya kwaya hivi, lakini sasa hivi naona tunaenda tuna change kidogo, tunabadilika kidogo, yani kama vijana wanaenda kwenye level fulani ya Bongo Flava nini, wanachanganya mix mix, lakini ladha ni ile ile, mziki ni ule, lakini maazi tu yana change kidogo, lakini mziki unaendelea kuwa vizuri.
Utofauti uko wapi? Mhm. Mm. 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 Ulishawahi kuwafahamu wale wanamuziki ama kwaya za zamani? Ulishawahi kuwafahamu uimbaji wao ukoje?
Kwa sababu
Unawakumbuka pengine ututajie hata wawili ama kwaya ama mtu mmoja zamani kabisa ambao pengine ni kizazi hata kilichopita cha miaka hiyo, unawakumbuka kumbuka?
kama aseme kuna kwaya moja pale inaitwa AST pale Makongoro.
Mhm. Makongoro. Mhm.
Ya unakumbuka zile nyimbo za zamani zile.
Mm.
Sijui nini nini.
Mm.
Yaani hizo nyimbo yani wakati mwingine ni nzuri pia kwa sababu ukiziimba zinakukumbusha mbali sana.
Mm. Mhm.
Yaani enzi hizo unakumbuka sana zilikuwa zinapigwa pigwa nini.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya nyimbo ambazo zikiimba kwa wakati huu zinakukumbusha mbali.
Mm. Ndio.
Lakini kuna nyimbo za sasa hivi tena ambazo zitafikia wakati tena zitahit, wakati mwingine tena zikiimba zinakukumbusha mbali.
Mm.
Kwa hiyo za zamani ni nzuri na za sasa hivi pia ni nzuri kutokana na teknolojia jinsi inavyokwenda.
Lakini kuna hizi za sasa hivi Vanessa, nyinyi mnavyokuja hivi baadhi yenu, kuna wakati nyimbo hizi hazidumu, hazikai, zinapotea. Yaani nyimbo umezitoa leo, una albamu sijui mbili ngapi, lakini hazidumu. Ni mziki ambao unakuja ghafla vup, alafu unapotea.
Unapotea.
Tatizo liko wapi? Na unasema kwamba zote ni nyimbo nzuri na za kumwimbia Mungu.
Ya, naweza kusema hivyo kwa sababu ni kusikiliza ladha na maudhui ya nyimbo pia.
Mm.
Kuna nyimbo nyingine hazipiti na wakati.
Mm.
Kuna nyimbo zingine zinapita na wakati. Haijalishi umeweka wakati gani, unaweza ukawa umetunga nyimbo labda 2000 na ngapi huko, kuja kuitoa wakati huu.
Mm. Mm.
Lakini bado ikiendelea kuhit na isipite na wakati. Lakini kuna nyimbo nyingine ukaitoa tu wakati huu, yani wakati wake ukapita. Isihit, yani ikahiti kidogo kwa wakati, lakini baadaye ikapotea, ukaweka nyimbo nyingine, ukabebanisha nyingine, yani mfululizo bila kuchukua muda mrefu kuandaa nyimbo. Na kutengeneza kitu cha Mungu.
Vanessa, labda nirudi tena, kwa nini wale wa zamani walidumu zaidi na mpaka leo tunawafurahia kabisa?
Bado
Kwa nini wale walidumu? Wao walikuwa na nyenzo gani muhimu tofauti na nyinyi?
ndio maana nakwambia hivi ni maudhui pia ya nyimbo na ladha.
Mm.
Hivi unajua?
Huoni kwamba nyinyi kuna sehemu mnakosea, ndio maana nyimbo zenu hazidumu sana, nyinyi wa kizazi hiki? Sio wote, baadhi.
Yes, yes, baadhi kwa kweli.
Mm.
Kuna ndio maana nasema hivi maudhui ya nyimbo na pia ladha.
Mm. Mmeenda kwenye ukisasa zaidi.
Yaani ukienda ya tuseme hivi wote tuhamie kwenye kisasa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hakuna tofauti. Hivi niweza nikasema hivi mimi sinapenda role model wangu awe Upendo Kilailo.
Mm.
Siwezi nikamwiga kila kitu moja kwa moja, umeona?
Mm. Mm.
Lazima mimi niwe na sehemu yangu na sauti yangu na kitu changu, lakini kuna vitu baadhi tu ambavyo nitavipenda nivichukue.
Mm.
Sasa siwezi kuchukua kila kitu, yani mfano cha msanii labda wa Bongo Flava nichukue kila kitu nichukue.
Mm.
Kwa hata ukinisikiliza, ukimsikiliza yule, ukimsikiliza mimi hakuna tofauti.
Mm.
Yule anaimba hivyo na mimi naimba hivyo hivyo. Kwa hiyo nimemzoea huyu ni yule yule. Kwa hiyo sipati ladha nyingine tofauti. Lakini kama hivi huyu anaimba ladha yake na huyu ladha yake, kwa hiyo ukisikiliza ladha ya huyu inakuwa tofauti na huyu ladha yake inakuwa tofauti.
Unafikiri kuna umungu ndani yake kwa hao wasanii wa sasa hivi baadhi yao, ama wanaiga tu, nimemwona fulani anaimba na mimi niimbe? Kuna umungu kati hapo ama wote tunatafuta kitu ili mradi mkono uende kinywani?
Hapo kuna sasa kuna haya mawili.
Ndio.
Kuna mwingine anaimba kwa ajili ya kutoka na kupata pesa, lakini kuna mwingine anaimba yani mimi bila kuimba siwezi. Yani naimba kwa ajili nimekulia kwenye dini, nimetokea kumpenda Yesu, naimba. Yani haijalishi napita wakati gani na nakomaa. Hata kama ninakosa kipato lakini nakomaa. Kuna mwingine siwezi nikaenda kufanya show sina, sijalipwa, sijafanyaje.
Mm.
Yani anakuwa wa kimataifa zaidi. Lakini yule mwingine anaangalia mimi nimeitwa kwa ajili ya Mungu. Ninayemtumikia ni Mungu. Kuna mwingine anaweza akaimba bra bra lakini nyimbo ikaiti kutokana na nyimbo yake ambayo imekaa kimungu zaidi, na pia anamaanisha unamwimbia nani. Sio kwamba naimba sijui kama fulani tu msanii huyu namuiga na nini na nini, mradi mtu asikie kwamba na sauti fulani na sauti nzuri, wajue tu sauti, lakini nini unalenga nini kwenye uimbaji wako?
Mm.
Au uwafikie watu gani, unawalenga watu gani waweze kubadilika, kuelimisha na kumrudia Mungu, unalenga watu gani? Yaani ni hicho kitu ambacho tunapaswa kujua kwamba tunamwimbia nani na upo kwa ajili ya nini.
Inawezekana Vanessa, huku katika swala zima la uimbaji hasa wa nyimbo za Injili, pengine kuna dili fulani huku tunaona wengine wana shifti kutoka sehemu fulani wanakuja huku. Hebu tupe siri ya kumwimbia Mungu.
Ya, haya ni matokeo. Unajua siku zote unasema
Eh. Alafu unakuta wanaingia tu baadhi yao wanajaribu wanachomoka. Hebu tupe hapo vipi?
Kuna mwingine anaweza akaingia kichwa kichwa, unajua muziki mwingine anaweza akatoka Bongo Flava na kuja anamia gospel, anasema naona Bongo Flava hakuna maslahi sana, ngoja nihamie kwenye nyimbo za Injili huku naona kidogo watu wakizindua wanapatapata nini.
Mm. Mm.
Lakini unaenda kichwa kichwa hujui kwa sababu gani huyu labda ni Mungu kamnyanyua, labda huenda akateseka sana, lakini Mungu akasema ngoja nimeona huyu nimsaidie.
Mm. Mm. Mm.
Siku zote wanasema mchungaji ulia madhabahuni, hata sisi waimbaji tunakula madhabahuni.
Mm. Haleluya.
Kwa hiyo kile unachokipanda ndicho unachovuna.
Ehe. Mhm.
Umeona? Ukifanya kwa bidii basi utaiona baraka yako. Wakati mwingine pia ni vyema kusubiri kwa wakati.
Ndio.
Unaweza Mungu asikupe kwa wakati huu akakupa kwa wakati mwingine.
Ndio.
Ukahangaika sana ukapambana, lakini Mungu akaja akakuinua kwa wakati mwingine.
Ndio. Kwa hiyo kumbe tunakubaliana kwamba wengine wanatoka kule pasipo kuwaza kwamba huku naenda kufanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja tu kwa ajili ya kuhakikisha mkono unaenda kinywani, na asipopata kile alichokifuata ana shift alikotoka.
Yeah, unaangalia maslahi ya. Narudi tena kule, yeye anachoangalia ni pesa.
Mm.
Ni haijalishi wewe unapokeaje wimbo nini, when Jesus say yes, nobody can say no, lakini yeye anachoangalia pale mkono uingie kinywani basi.
Mm.
Uokoke usiokoke ni kazi yako hiyo.
Mm.
Kama ametoka ameimba kutoka moyoni, lakini wewe unachoangalia pale ni wimbo wako of course, kwa sababu hakuna, mimi siwezi nikakulazimisha kwenda mbinguni, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi ni kazi yangu na nimependa kuimba, namtumikia Mungu na labda sijui nisemeje hapo, na kushawishi wewe kwenda mbinguni, si ndio? Kuwa karibu na Bwana Yesu. Lakini wewe ni moyo wako kwenyewe kujiandaa.
Mm.
Umeona? Kama utapenda sawa, you can go.
Vanessa, inaweza katika pitapita zako albamu yako pengine ama wimbo wako mmoja ukaukuta unapigwa sehemu ambayo pengine sio, na we mwenyewe pengine ukaona kwamba ukashtuka, inakuwaje wimbo wangu unapigwa ba sehemu ambayo kuna watu wanakunywa pombe na we mwenyewe unasema umeokoka, hutumii hivyo vitu, lakini ghafla ukapita mahala kwenye baa fulani ukasikia wimbo wako mmoja unangurumishwa kule na watu wanafurahia kweli kweli. Hilo wewe uta Kwa nini?
Of course nitamshukuru Mungu sana. Yaani nitapenda sana, nitafurahi.
Mhm.
Kwa sisi kusema kwa nini umepiga ba? Kwa sababu unajua Mungu amekuja duniani kuokoa wenye dhambi, na sio watu wale ambao hawana dhambi.
Mhm. Ndio.
Amekuja kwenye dhambi. Kwa hiyo pale Wataokolewa. Yaani kama mtu angesikiliza nyimbo za zingine, kwani
Ukumbuke Vanessa pale wanagonga glasi nini, ehe.
hata kama wanagonga glass, mwisho wa siku watakuja wabadilike. Umeona? Kwa sababu huwezi ukaona ba si kahaba anaingia kanisani afu ukamwambia, ah, umevaa nguo gani hizi? Hebu toka toka toka. Mchukue kaadhibu, mpe kitenge, ajifunge, akae, utaendelea kumuelekeza hatua kwa hatua. Umeona? Lakini huwezi ukamfukuza, huwezi kujua Mungu ana kusudi gani. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo duniani wote sio wakamilifu, lakini mkamilifu ni Mungu. Kila mtu ana mapito yake. Huenda kujua huyu amepita mapito haya, lakini ili haje atokee mapito haya. Umeona? Kwa hiyo ni vyema tu, yani wimbo ukipigwa huko burudike na nini na nini, mwisho wa siku watabadilika.
Haya, mtazamaji, kidogo jibu la Vanessa limenipa mwanga fulani, na naomba tunisisitize hapo kwamba hakika duniani hapa wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Vanessa anatuthibitishia kwamba akikuta wimbo wake unapigwa maeneo ambayo pengine ni ya starehe, iwe kwenye disco, iwe bar, yeye atafurahi na atamshukuru Mungu kwa sababu wale watu wanainuliwa. Mungu anajua kabisa kwamba sisi sio wakamilifu, sisi ni viumbe dhaifu, na ndio maana najiita mtumishi nisiyestahili, isipokuwa ni kwa huruma ya Mungu tu ndio maana ninafanyika hivi nilivyo. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge na hiki ni kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Kwa leo ninaye Vanessa Laban.
Wapi kina mama? Simameni tucheze. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Nani kama mama? Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Kina mama ndiyo nguzo ya kanisa.
Godfrey, nimpongeze Vanessa kwa hicho anachokifanya, maana ni vijana wachache sana ambao wameamua kujikita katika nyimbo za Injili kwa kumsifu Mungu. Lakini nimevutiwa sana na kazi yake, hasa hiyo ya wanawake jeshi kubwa. Hiyo ni wimbo mzuri sana, nimeburudika sana. Naomba kama atapata wasaa aweze kurudia ili niweze kuburudika. Kama unavyojua Godfrey, mimi ni mdau mzuri sana wa nyimbo za Injili. Kutoka Dar es Salaam hatuna la ziada. Nirejesha hichi kipindi kwake Godfrey kwa ajili ya kuendelea na mjadala wa leo.
Nikushukuru sana Athmani Mihula, hakika kwa kweli wanawake ni jeshi kubwa. Asante sana kwa udondozi wa magazeti hapo. Walau nimepata habari mbili ambazo zinanifikirisha lakini pia kunifurahisha.
Hiyo ya wiki ya wananchi, sijajua wiki ya wananchi ikoje, lakini najua wenyewe wenye wiki yao ya mwananchi wanaelewa wao wenyewe. Kwa hiyo tunataraji tuone hiyo wiki ya wananchi hapo Dar es Salaam, utatushirikisha kitakachojiri huko. Lakini pia juu ya Harambee Stars kutoka kule Kenya, umesema kwamba ama umesoma hapo kwamba leo hawachomoki kwamba Harambee Stars hawachomoki, lakini ukumbuke kwamba Athmani hawa ni jirani zetu kutoka hapo Kenya. Kwa hiyo mchezo huu hebu tuichukulie labda pengine zaidi wa kirafiki, wasije wakawa hawachomoki na wasichomoke kweli. Kwa hiyo bado tunaendelea kudumisha undugu. Karibuni sana Tanzania, ndugu zetu wa Kenya, tucheze huo mchezo vizuri, na kipindi hiki kinawaombea nyinyi wote. Atakayeshinda basi sawa, tunampongeza. Ambaye atashindwa pia tunampongeza. Kwa hiyo nyinyi wote ni wa kwetu, nyinyi wote ni wake Mwenyezi Mungu. Asante Mihula, umesema kwamba dada Vanessa hapa anafanya vizuri kweli kweli na umependa huo wimbo wa jeshi kubwa. Basi mimi nimpatie tu Athmani Mihula hiyo ofa kwa mara nyingine, ameomba huo wimbo. Basi Vanessa, walau dakika moja tu, alafu nikusomee kiki ambacho watazamaji wametutumia, walau urudie kidogo kwa ajili ya mtazamaji, lakini pia ombi la ndugu yangu kaka yangu Athmani Mihula, maana ni mdau wetu kweli kweli. Vanessa, karibu tukusikilize, akusikie tena sauti ya wanawake hiyo.
Yeah. Akapela. Kina mama ndiyo nguzo ya kanisa. Kina mama ndiyo walezi wa familia. Bila kina mama, oh, kina mama hakuna kitu kitakachowezekana. Hakuna kitu kitakachosonga mbele. Kina mama ni jeshi kubwa. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Waheshimiwe, wathaminiwe kina mama. Ah.
Asante sana Vanessa. Basi mtazamaji, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV, na leo tunaye Vanessa Laban ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafanya utume wake hapa hapa Mwanza. Kumbe tuendelee kuwaunga mkono namna hiyo. Nikushukuru sana Beatrice Joseph Mahonge ukiwa hapo Ola City Arusha. Haya, dada mtu huyu anasema kwamba anapenda sana na amependa sana nyimbo zako na anazidi kukuombea, basi uzidi kubarikiwa. Asante sana dada yangu mpendwa Beatrice Joseph Mahonge ukiwa hapo Arusha maeneo ya Ola City. Huyu anasema hongera, hongereni, mmetupa ujumbe mzuri hapo studio, ila mi naogopa kama kuna mtu anafanya kazi ya uimbaji kwa nguvu huku hana nia zaidi ya tumbo, na hisi adhabu yake ni mbaya sana, akisamehewa atakuwa kuni za kuchomea watenda dhambi. Alafu huyu anaitwa Steven Cosmas kutoka pale Nansio Ukerewe. Asante sana ndugu yangu Yego Kutiki, hongera sana, asante. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Brian Shayo kutoka Kilimanjaro, anauliza Vanessa, nyimbo zake ni nzuri, Mungu ambariki sana. Na sisi tunatamani kuwa kama wewe, yani wao wanatamani kuwa kama wewe. Asante. Daniel Ngalia kutoka Dodoma anasema namshauri Vanessa kusonga mbele, changamoto zipo lakini asikate tamaa, Mungu amtangulie katika uimbaji wake. Asante sana ndugu mtangazaji. Anasema kwamba ndugu mtangazaji, watu wangapi wamewahi kuokoka kupitia nyimbo za Injili kwenye baa? Anaitwa Akili Petro kutoka kule Dar es Salaam. Akili, hebu naomba ufanye na wewe uchunguzi, inawezekana hilo lipo kabisa, lakini mimi nina ushahidi katika hilo, ndugu yangu. Huyu mwingine anasema kiukweli huo mchezo umenifundisha, naomba basi sawa ndugu yangu, hebu naomba tu nisipitie hii. Dada, uko vizuri, imba, umuimbie Mungu hata kama unapata maslahi, imba. Yaani hata kama hupati maslahi, lakini imba kwa kumaanisha tu, inawezekana Mungu naye akafanya kitu. Huyu anaitwa ndugu yangu wewe, siasa tena hapana. Hebu naomba hii nisipitie. Asante sana kwa kipindi chenu. Ushauri kwa wale ambao wanaimba ule wimbo wa I say ndugu yangu kutoka huko Bukoba, Barwan, Sijakuelewa, umebananisha bananisha maneno, lakini naomba nijitahidi. Unasema hivi, kwa wale wanaoimba wimbo mmoja wakapotea, ni bora waache wakafanya kazi zingine. Anaitwa Shafi Baruhani kutoka Bukoba. Asante sana Shafi. Huyu mwingine anasema asante sana dadangu kwa nyimbo nzuri na Mungu akuongezee upako. Anaitwa Justin Mwangomola wa Viwawa Jimu. Amina dadangu. Haya, asante sana. Huyu mwingine kasalimia. Huyu anasema shalom mtangazaji, nimemsikia Vanessa akisema nyimbo za Injili ba ati sawa, waimbaji wajue kuwa wamekita sana kwenye biashara. Biblia inasema usitupe lulu kwa nguruwe. Haya, huyu mwingine anasema anaitwa Abdallah Kimwaga, huyo dada naomba Mungu awe naye, akaishia hapo. Hongera sana. Anaitwa Selemani kutoka Mlimba, nyimbo zako zimenigusa. Haya, huyu mwingine anasemaje? Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Nyakutwi kutoka Mafia. Anasema hivi, mimi mnanichanganya, kwani siku hizi mnaimba kama wanaharakati mnaimba kama wanaharakati, mnamsifu Mungu. Fimbo hawa wanawake ni jeshi kubwa. Anaitwa Nyakwitu kutoka Mafia. Ni kweli siku hizi mnaimba kama harakati? Hebu tuanzie hapo kidogo.
Nataka kujua kwanza hiyo harakati yaje.
Yaani mnavyoimba inawezekana mnaimba ili kujiweka sawa, inawezekana hata na wanaume, yaani mlingane. Hilo linawezekana.
Yaani wanawake jeshi kubwa na wanaume, yani tunashindana na wanaume.
Jeshi kubwa. Yaani mko kiharakati zaidi kwamba 50 kwa 50.
Yaani wa wimbo maazi yake ni kwamba sio kwamba wanawake wamesahaulika katika jamii, hawafai. Wanawake ni jeshi kubwa kwa sababu vile vitu ambavyo wanavifanya wanawake wanaweza.
Ndio.
Yaani pia nimezungumzia kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Kuna watu kama unapoona matukio tu yapo.
Ndio.
Kuna watu wanachinja wake zao, kuna watu yani wanafanya mauaji, wanafanya nini na yani, kwa hiyo ni wimbo ambao unaonesha ni jeshi kubwa tukataa.
Ndio.
Yaani kama ukiendelea kusikiliza kuna nanili mule kuna ujumbe ambao unasema tukatae unyanyasaji wa kijinsia. Yaani yale manyanyaso mabaya, vitu vibaya, kuchomana ni nini. Tunatakiwa tukiungana, yani vitu hivyo, vitu kama hivyo vinaweza vikaisha. Umeona? Kama hapo umesikia majuzi tu hapa gunia mbili za mkaa kachoma mtu. Yaani uoni kwamba ni hatari kwa karne hii, ni hatari sana.
Ndio.
Je, karne inayofuatia inakuwaje?
Ndio.
Umeona?
Asante. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Petro Kill. Anasema yeye ana kipawa cha kumtumaini, cha kumtumia Mungu, lakini hajui aanzie wapi. Kumtumikia Mungu. Nafikiri atakuwa cha kumtumikia Mungu. Nafikiri itakuwa amekosea. Yeye aanzie wapi? Inawezekana ana kipaji cha kuimba. Unamshauri nini?
Unaanzia, inategemea na naimba nini sasa. Ni kipawa nataka aimbe Bongo Flava au naimba kanisani? Kama ni kanisani anatakiwa aanzie kanisani.
Huyu anaitwa David kutoka Dodoma. Anasema nampongeza sana dada Vanessa kwa kazi nzuri, kwa kulitangaza jina la Yesu vizuri katika Injili. Asante sana kutoka huko. Vanessa, una umri gani mpendwa? Anaitwa nani huyu? Hajasema anaitwa nani, lakini ameuliza eti una umri gani? Amekuona kadogo kadogo eti.
Mimi mkubwa kidogo.
Huyu anasema hongera, hongera dada yangu, ongeza juhudi. Ameishia hapo. Gloria Michael kutoka Handeni anasema asante sana kweli, kina mama jeshi kubwa, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Jamani, huyu anaitwa jina lake sijalielewa, lakini anasema haupingiki kwa kweli, wakina mama waheshimiwe, maana bila yao sisi si kitu. Ni kweli kabisa. Asante kwa ujumbe wako. Samuel Mndolele kutoka Dar es Salaam anasema mi naomba unipigie video ya wimbo wa jeshi kubwa. Upo eh?
Yeah, hapo.
Asante sana. Nimemuelewa kaze buti. Anaitwa Aidan akiwa kule Mpanda. Asante Aidan. Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Ali Makaravati kutoka Tanga, naomba namba huyo Vanessa, amebarikiwa sana na awe na maisha mazuri. Haya, huyu anasema namshukuru dada Vanessa, Mungu akupe baraka, afikishe malengo yake. Anaitwa Antonia. Asante sana. Namshukuru sana Vanessa. Anasema yeye kama anasema mimi kama naomba Vanessa nikaribishe Nami niimbe naye vizuri. Anaitwa Jessica kutoka, nafikiri ni anasema kutoka Ikoma au ni Igoma. Haya, atataja namba yake hapo baadaye. Tuseme kweli, dada ana sauti nzuri. Huyu anaitwa Sandali wa Songea Ruvuma huko. Asante sana. Hizi meseji ni nyingi, ni nyingi kweli kweli, na muda wetu unakwenda kwa kasi. Labda Vanessa, sasa walau tukiwa tunaelekea ukingoni, unamwambia nini mtazamaji?
Ndio.
Atarajie nini kutoka kwako katika swala zima la uimbaji?
Ya, atarajie vitu vizuri na pia atarajie mambo mazuri zaidi. Yaani huu ndio mwanzo wa albamu yangu ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Sifa Zivume, ambayo imesheheni nyimbo 9. Kuna wimbo wa kina mama ni jeshi kubwa, nitainua macho yangu, ameniweka huru, maisha bora kwa Yesu yanawezekana, yu mwema, ya mtetezi wangu yu hai. Yaani ni nyimbo nyingi sana zipo tu kwenye hiyo albamu yangu, utaangalia na video zake ni quality. Kwa hiyo utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuenjoy pamoja na familia yako ukiwa unaitizama hiyo video. Kwa hiyo yani ni kusihi tu mpenzi mtazamaji ambao ni mpenzi wa nyimbo za Injili, yani usiache kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Vanessa Laban. Utapata pale nyimbo nyingi tu nzuri. Na pale usisahau comment yako pia na like yako.
Labda Vanessa, tukiwa tunaelekea sasa mwishoni, unafikiri ukialikwa kwenye matamasha ama watu kwenye vikundi kwenda kuimba, uko tayari ama ndio vile unaogopa ogopa hata kusafiri?
Ndio. Hapana, niko tayari. Nimeshawahi kufanya hizo tour za kusafiri.
Ndio.
Nishawahi kwenda sehemu mbalimbali kuimba ya kwa Tanzania.
Kwa Tanzania ama nje ya Tanzania? Ndio.
Kwa hiyo niko tayari kwa mialiko.
Ndio.
Niko tayari kwa sababu niko tayari kutumika.
Uko tayari kutumika, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Vanessa, nakupa nafasi sasa walau utupe njia za wewe kukupata, tukihitaji kazi zako, tukihitaji kwa CD yako, tunapataje? Kwa sababu wengine tuko mikoani, kuna wengine kama ulivyosikia hapa wako Mafia, wako Dar es Salaam, wako Dodoma, wako wapi, watapataje kazi zako?
Kwa wale ambao wako mbali, mimi tu ni muombe, ni kuombe wewe ambao uko mbali. Unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube kupitia Vanessa Laban, uka views pale na nani nyimbo yangu pale.
Ngoja Vanessa, akaview nini?
Yeah. Nyimbo. Yaani kwa mtu ambaye yuko mbali.
Akaview nyimbo. Nyimbo ukimaanisha nyimbo zote ama?
Ya, nifungue nyimbo, yani ziko kwenye YouTube. Kwa pale naweza kwa yule ambaye yuko mbali, kwa sababu niseme nitamuuzaje CD yuko mbali.
Aha.
Lakini kwa mtu ambaye yuko Mwanza anapatikana kwa namba yangu hii 0753 03 13 16.
Taja taratibu Vanessa.
0753
Ehe.
03 13 16.
Lakini wasikubipu.
Ya usibipu maana Mungu hapendi.
Kwamba Mungu hapendi.
Yes.
Kwa hiyo wasibipu na badala yake wakupigie tu.
Unapiga tu moja kwa moja au ukiona nini basi tuma hata ujumbe wako.
Nakupa nafasi kwa mara ya mwisho, nafasi ya tatu. Taja tena hiyo namba taratibu.
Namba yangu ni 0753 03 13 16. Na pia napatikana YouTube na Facebook pia natumia Vanessa Laban na Instagram Vanessa Laban. Karibu sana.
Kwa hiyo hapo watakupata.
Yeah, pote unanipata.
Wakikuita popote utakwenda.
Yeah.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani kilikuwa ni Amka Tumsifu Mungu, na kwa sehemu hii ya kwanza nilikuwa naye dada yetu Vanessa Laban ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Mwanza. Umemsikia, lakini pia anaomba umsupport, ndio anachipukia hivyo, na ni vizuri pamoja na kwamba unampongeza hapa katika ujumbe mfupi wa maandishi, basi ni vizuri pia ukamuunga mkono katika kazi zake ili basi utume wake uzidi kwenda vizuri. Hawezi akaja huko ulipo kama hutamuunga mkono, pengine kwa kuchukua kazi zake, kununua kazi zake, hawezi akafika popote. Kumbe tuwaunge mkono hawa ndugu zetu ambao wanafanya huu muziki wa Injili, vikundi mbalimbali vya kwaya, tuwaunge mkono kwa sababu sisi ndio ambao ni wapokeaji. Tusiishie tu kutamani kuwatizama, lakini pia kuwapongeza. Tuhakikishe kwamba tunanunua kazi zao, tunawasupport, na vile vile tusikae tu tukasikiliza maudhui ya wimbo tu alafu mwisho wa siku hatuyaishi yale ambayo tunapaswa tuishi. Kumbe ni vizuri zaidi ukisikia wimbo wa Vanessa, ukisikia wimbo wa msanii yoyote wa nyimbo za Injili, ni bora ukayaishi yale Usisikilize tu kana kwamba unasikiliza wimbo unaingia hapa sikio la kwanza unatokea sikio la pili. La hasha, tusifanye hivyo, na mwisho wa siku lengo letu ni kuelekea mbinguni. Lakini pia ni vema tukawaombea, kwa sababu hii kazi ya Mungu ina majaribu mengi na ina vishawishi vingi, kama ambavyo umemsikia Vanessa anakumbana na changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku anakuambia yeye ni mwanamke na ataendelea kukomaa kwa sababu ni jeshi kubwa. Vanessa, mimi nikushukuru sana. Karibu tena katika kipindi chetu wakati mwingine. Tukikualika usiache kuja.
Asante sana, nashukuru.
Tunakupenda sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Basi mtazamaji, ndio mwisho na tundika garuga sasa kwa sasa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakuwa ni mjadala. Tutazungumzia nini? Usiondoke, karibu na Star TV. Sitakuaga kwa sasa isipokuwa ninamtoa Vanessa alafu watakuja wengine. Ninamsindikiza alafu watakuja wengine ambao tutakuwa katika mjadala mkuu kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili. Bado uko nami, naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Hii ni Star TV.
Wapi kina mama? Simameni tucheze. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama, kina mama ni jeshi kubwa, kina mama waheshimiwe, Tunaweza. Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele. Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele. Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele.
Tunaweza, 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 tunaweza.
Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele.
Tushikamane, tusonge mbele. Tunaweza, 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 tunaweza. Wengine wanasema ati tukiwezeshwa tunaweza, si mpaka tuwezeshwe, tunaweza. Wakina mama mnasemaje?
Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele.
Umoja ni nguvu, tushikamane, tusonge mbele. Tunaweza, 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 tushikamane, tusonge mbele.
Kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, kina mama tunaweza, tusonge mbele. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa.
Wengine wayataja magari na farasi, wengine wayataja magari na farasi, bali mimi nalitaja jina lake Mungu wa majeshi, bali mimi nalitaja jina lake Mungu wa majeshi. Wengine wayataja magari na farasi, wengine wayataja magari na farasi, bali mimi nalitaja jina lake Mungu wa majeshi. Bwana na wokovu wangu.
E Bwana, nitaimba sifa zako hesabu tamu.
Ee Bwana, nitaimba sifa zako. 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 Milele yote, milele yote, nitaimba sifa zako. Milele yote, Sifa zako. Bwana nitaimba sifa zako. Bwana nitaimba sifa zako. Bwana nitaimba sifa zako. Bwana nitaimba milele yote, milele yote, milele yote, nitaimba sifa zako. Milele yote, milele yote, milele yote, nitaimba sifa zako.
Matendo yake ni ya ajabu Baba, matendo yake yanashangaza. Elishadai alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano, samaki watano, wakala wakasaza. Huyu ndiye Mungu ninayesema kwako, huyu ndiye Mungu ninayesema nastahili kuinuliwa. Hakuna Mungu kama yeye, Baba yangu. Aliwavusha wana Israeli katika bahari ya Shamu Rabi. Ndiye Mungu aliyekufa akafufuka siku ya tatu akashinda mauti. Oh Baba, oh. Mataifa yote njoni tumusifu huyu Mungu wa ajabu. Makabila yote njoni tumusifu huyu Mungu wa milele. Baba yangu anastahili sifa. Wasukuma, Wajita, Wapare, Wahe, njoni tumusifu Jehova. Anastahili sifa Baba, anastahili kuinuliwa Mungu wa Isaka na Yakobo Baba. Sifa zako zivume Baba.
Watu wote nyanyuka juu tumusifu Jehova, maana kuna Mungu kama yeye. Nyata, nyata,
Tolika.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Sifa zako zivume Baba, sifa zivume, oh. Sifa zako zivume Rabi Baba, sifa zako zivume kwa mataifa yote.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Shaddai, sifa zako zivume, sifa zako zivume, zivume ba, zivume ba.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Oh, kwa makabila yote zivume, sifa zako zivume, zivume ba, zivume Elishadai, zivume Baba,
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Umeba.
zivume, sifa zako zivume Baba. Olinyata, Simba, Tolika.
Ah. Papa Muzungu, oza wapi papa? Yoka kolela mama Vanessa na kati ya Sweden. Ah, eza kitoko.
Aliinuka wote tucheze, tucheze kwa Baba. Aliinuka wote tucheze ma, tucheze kwa Baba. Alicheza kwa madoido, kwa madoido. Ale nyato, Simba, aliche, ale bujema, ale kadanse, ale kamata. Ah, ale sifa zivume. Nasema sifa zivume. Ah.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume Baba, sifa zako zivume Rabi. Kwa Wapare nasema zivume, kwa Wachaga nasema zivume, Baba yangu zivume, zivume, zivume.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Kwa Wasukuma nasema zivume, Baba yangu zivume.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Kwa Wanyakyusa nasema vuma, wewe sifa vuma.
Sifa zako zivume, sifa zako zivume, sifa zako zivume, Mungu wangu.
Sifa zivume, zivume. Kwa makabila yote zivume, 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 zivume. Vuma, ale, kama.
Ameniweka huru kweli Bwana Yesu. Haleluya, nafurahia ushindi wa Bwana Yesu pale msalabani.